Seki, nimeona kesi ya kina nani inaendelea, ya kina Mdee. Unasikia raha. Unajua Seki
Hey, nasikia nisisikie kwa nini?
wewe ni mtu wa majungu sana wewe.
Kuna ubaya gani nikisikia raha?
Yaani wewe yaani Seki umeumbiwa majungu.
Kuna ubaya gani kwa jambo hilo mimi nikisikia raha? Sio umenifundisha mwenyewe. Kuna ubaya gani? Hapana, kuna ubaya gani mimi nikisikia raha kwenye hilo jambo?
Mungu awasaidie
Ni kweli, hiyo ndo la kusema.
waweze kuyamaliza kwa salama.
Na jana wameenjoy sana.
Nani?
Wabunge 19.
Ah, bunge 19.
Jana wameenjoy sana Dodoma, wameruka mziki.
Ah, jana kwa kusaka Seki hapa jana. Seki jana kwa kutafuta.
Nimekutafuta kiti kwa kina mtu.
Kabidi aseme na kiti chako.
Ulitafuta?
Aseme na kiti japokuwa jini hujua kuwepo.
Sikuwepo, lakini kilichokuja kutokea mwisho wa siku unajua ni nini? Bunge jana wabunge wameagana.
Ndio.
Kwa bunge limemaliza vikao
Shughuli
Limefungwa leo
vyake
zake.
Leo ndo wamefunga
rasmi na waziri mkuu mwezi wa 9 na tarehe imeshatangazwa.
ambapo watakuja kurudi tena lini? Mwezi wa 9. Sasa mwezi wa 9 kutakuwa sasa na uwezekano
baada ya kuhesabiwa.
Ndio.
wa bunge wale wakarudi kama wabunge au wakawa wanapita nje kama ni wapita njia kama sisi tunavyopita.
Na sikuhakikishii, lakini nakupa taarifa kwamba bado wapo.
Kwa hiyo wewe msemaji wa chama gani na wewe msemaji wa chama gani?
Hapana. No, mimi nafuata utaratibu.
Nini? Mimi kama
Wasikilize kwa makini.
Mimi nafuata taratibu.
shabiki wa siasa za nchi hii, maana sasa hivi Adela, unajua mambo ya vyama kidogo nimejiweka pembeni. Kama shabiki wa siasa nataka kuona mtanange mwisho wake ni nini. Au bwana, kwa sababu kwa hapo walipofikia ni pazuri.
Hata mimi pia natamani nifahamu ni nani aliwaandikia barua iliyowapeleka bungeni.
Hicho kila mtu anataka kujua.
Yaani haitamani hiyo.
Ya unajua
Ile saini ilikuwa ni ya nani?
Yaani kuna wazee wanaomba huko.
watu wanakimbiana.
Kuna wazee wanaomba mambo haya yaishe kimya kimya.
Nani aliitoa ile barua?
Haitawezekana tena sasa hivi.
Unajua Seki, dunia iko hivi. Sisi tunavyosema tunatamani tumuone ama tumfahamu huyo mtu aliyetia saini.
Ndio.
Kuna yeye pia anaomba Mungu kwamba lisisanuke.
Kila mtu anaomba upande wake.
Kila mtu anaomba kwa upande wake.
Huyo mwamba. Ah, saa nyingine wanastiriana.
Inawezekana mpaka alipofikia sasa inabidi
Wanastiriana.
Kwa hapa lipofikia litasambuka.
tu. Haina ujanja hii.
Menyu ya leo.